Moja kwa moja kwenye mbeleko tuweze kuyafahamu yale yanayomhusu Bi Evodia kwa siku ya leo. Chozi lake la huzuni limegeuka kuwa la furaha.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Sikuamini siku ambayo nakabidhiwa ile bajaji, kwa sababu sikujua wala sikufikiria. Yaani mimi nilikuwa najua ni kama tu yani watu wamekuja kunioji tu wataondoka na nini. Lakini siku nilivyokuja kuambiwa leo hii kuna mama yuko hapa anakabidhiwa bajaji, sikuamini kwa kweli. Yaani sikuamini kabisa, niliona kama ni ndoto. Yaani sikujua, yani kama sikutegemea kama kweli naenda kupata mimi ile chombo. Yaani sikufikiria kabisa kwa sababu nimehojiwa na watu kibao, yani wengi.
Nimehojiwa na watu wengi sana sana, lakini mtu huyu kanioji kwa siku chache. Yaani mpaka jana napigiwa simu nifike eneo hili, sijui, yaani mpaka sasa sijui.
Kwa hiyo siku hiyo nilifurahi sana sana sana, sikuamini yani mtoto kama yule kunifikiria mtu kama mimi au yani sikutegemea. Yaani furaha yangu sisemi, yani nishindwa hata kujielezea. Ndio maana yani uliona nimeishia kushinda kulia tu, yani furaha yani imepitiliza. Mungu kasikia kilio changu, kwa sababu hata ningesema nielezee historia kubwa nadhani ndio ingewachosha zaidi zaidi na zaidi, kwa sababu nimepitia hapa mapito katikati, mapitio magumu. Yaani mtu ukikaa ukiyasikiliza, kwa kweli Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Bi Evodia, mtazamaji anayo hamu na shauku ya kutaka kujua kutoka kwako. Katika maisha yako kuna siku ulishawahi kuwaza kukutana na mkurugenzi mkuu wa Wasafi Media DiamondPlatnumz?
Sikuwahi kufikiria kuna siku nitaweza kuonana naye, kwa sababu mimi niliwahi kuishia kumuona tu kwenye ile hafla ya chakula, labda tukialikwa, akicheza pale mbele namuona tu kwa mbali. Na siku moja nikawa nimetamani niende labda nikamwangalie kweli imekuwa kimadale, lakini kutokana na ubizi wa kazi yake aliyokuwa nayo, na yeye ni msanii mkubwa, sikuweza kufanikiwa kumpata.
Na mara baada ya kukosa kumpata kwa siku husika, kuna utaratibu wote ambao uliuchukua ama hatua zozote ambazo ulizichukua ili kuweza kuhakikisha unampata kwa wakati?
Sikuweza kuchukua hatua yoyote kwa sababu nilishajua yeye ni mtu mkubwa, mtu kama mimi siwezi kuonana naye. Kwa hiyo nilikata tamaa kabisa.
Mtazamaji anayo hamu na shauku ya kutaka kufahamu mengi Bi Evodia kutoka kwako, lakini siku ya tukio, mara baada ya kukabidhiwa bajaji, ukaambiwa kwamba mama, huu ni usafiri wako na hii ni funguo yako ambayo itakusaidia katika biashara zako, wazo gani ambalo lilikuja kichwani kwa wakati ule?
Kwa wakati huo nikajua ndoto zangu sasa zimetimia. Na mimi sasa najua mwanangu ataenda shule vizuri, familia yangu japo kidogo nitakachokuwa nakipata nao wataweza kunufaika, na mimi mwenyewe nimeweka malengo, hata kiwanja sasa nitapata, na uwezo hata kuja kujenga na mimi hata kachumba kangu kamoja, hata kama ka udongo, lakini najua kitendea kazi ninacho.
Wakati unarudi nyumbani, mtoto alikupokeaje?
Mtoto wangu alifurahi sana sana. Nikamwambia mwanangu, ile wale wakuja kutuhoji siku ile hapa wametusaidia, wametupa bajaji ya kuamini. Alisema hongera mama, hongera sana. Alifurahi sana. Anajua malengo yake sasa yatatimia. Atasoma vizuri na maisha yataendelea. Maana alikuwa ananionea huruma sana mamake nikirudi ninavyokuwa nawaza. Baba leo kipato tulichopata mwanangu leo kihakikizi mahitaji na nini. Yeye alikuwa ni mtu wa kunifariji, kunitia moyo. Ipo siku mama utafurahi. Mambo mazuri hayataki haraka. Nashukuru kwa hilo.
Na tungetamani kuweza kumuona mtoto muda huu ili tuweze kujua pia furaha yake kwa niaba yako, siku ambayo unarudi nyumbani ukamwambia mtoto wangu, hatimaye kilio chetu Mungu amekisikia. Mtoto yuko wapi muda huu?
Bahati mbaya kwa leo mtoto hayupo, yuko shule. Mwanangu yuko anasoma Pugu, anaenda na kurudi. Kwa hiyo leo ana mitihani, alishindwa kabisa leo kuwepo hapa. Ila alitamani angekuwepo aweze kuelezea furaha yake.
Awali tulikufahamu ukiwa na chombo cha mwajiriwa wako kiasi ya kwamba ulikuwa unafanya kazi na mwisho wa siku uweze kurudisha mahesabu. Kwa sasa hivi Bi Evodia unamiliki chombo cha kwako mwenyewe. Mtazamaji anataka kufahamu ama Watanzania wanataka kuelewa, mara baada ya kupata chombo chako wewe kama wewe, una malengo yapi ambayo umejiwekea katika maisha yako?
Malengo niliyojiwekea katika maisha yangu, chombo changu hicho hicho nilichopata saizi hiki, najua kinaweza kikanizalishia kupata chombo kingine tena kwa mara ya pili, na pia ndio kama hivyo nilivyoongea, naweza nikanunua na kiwanja na nikajenga. Yaani yote yanawezekana kupitia hicho hicho chombo, najua naweza nikajitahidi Nitafanya kazi kwa bidii.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, bado tupo Kawe kwa Amani na bado nipo katika soko hili la matunda na mboga mboga. Tumeweza kuyasikia mengi kutoka kwa Bi Evodia Nchimbi, yale ambayo yamemfurahisha kwa siku ya leo. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye tukio ambalo kwa namna moja ama nyingine limeweza kugeuza maisha ya mwanamama Bi Evodia Nchimbi kutoka kwenye huzuni mpaka kuelekea kwenye maisha ya furaha.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Katika Wasafi TV kuna program moja inaitwa Kwetu, inakuja muda si mrefu. Wakati nitazama ile program, ni program ambayo inahusu maisha yetu ya kihalisia, ya Kiafrika, kinyumbani. Kuna mama mmoja nilikuwa naangalia, mimi nilikuwa naitwa nakagua kile kipindi. Nikamwona kuna mama mmoja maskini Mungu, ni mlemavu wa miguu, lakini anafanya kazi kama dereva wa bajaji. Anafanya kazi kama dereva wa bajaji, ana mtoto na mazingira pia anayoishi ni magumu sana. Sasa wakati wananionyesha mimi nikague kile kipindi, lakini mimi akili zangu ilikuwa sehemu nyingine, kwa sababu mama nilimwangalia kwenye kipindi paka analia. Kwa sababu sometimes kuna kipindi alihadisia amepata paka ajali. Lakini mwenye bajaji alikuwa anajali bajaji yake, sio yeye. Siku ya leo mimi namtunukia bajaji mpya. Sio yupo. Ameletwa. Niliomba mwalike na sikumwambia. Nilimwambia wasimwambie hicho. Lakini leo mama yangu, ile bajaji si iko sehemu gani? Bajaji ile pale ile. Ile bajaji thamani yake ni shilingi milioni 7 na laki ngapi ustadi? Milioni 7 na laki 2. Lakini kwa sababu gani mpaka imewezekana leo kumpatia? Pengine asingekuwa ameamua kujitoa na kufanya kazi za bajaji, mimi nisingejua. Anaonesha ni mtu mwenye nia, ni kwamba kweli ana ulemavu wa miguu, lakini anaamini kabisa anaweza kufanya kazi. Na kazi anayofanya, kumbuka anatakiwa apeleke mahesabu, yeye mwenyewe pia na mtoto, mazingira anayoishi sio mazuri. Nikasema mimi baraka nazozipata ni kwa sababu ya wananchi, kwa sababu yenu nyinyi. WCB ni nyinyi. Nyinyi ndio mnashabikia kazi zetu, mnatusapoti, tunapata riziki ndogo. Sasa riziki ukipata unapeleka benki, benki waifanye nini? Kidogo tunachokipata lazima tuwe na ndugu zetu. Au mama azungumze kidogo.
Jamani, nina furaha ya ajabu, siwezi hata kujielezea. Namshukuru huyu kijana kwa kweli. Kuzaa kunasaidia jamani. Sina kusema jamani. Nimehojiwa na watu wengi sana sana, lakini mtu huyu kanioji kwa siku chache. Yaani mpaka jana napigiwa simu nifike eneo hili, sijui, yaani mpaka sasa sijui. Hii imekuwa ni surprise ya ajabu, sijai kuona. Sina cha kusema kaka, sina cha kusema mwanangu, japo sina uwezo wa kukuzaa. Ulipotoa Mungu akubariki. Na wengine jamani wenye uwezo umwasaidie watu wengine. Asante babangu, nashukuru, asante.
Mama, kuanzia leo hii bajaji yako, na kama ulivyokuwa unafanya kazi kwa bidii, basi ukafanya kazi kwa bidii, najua itakusaidia pia, itatengeneza mazingira pa kukaa pazuri na mtoto wako pia. Ulikuwa nimeona kwenye kipindi unasema kwamba wakati mwingine ulikuwa hata mtoto anaumwa na nini, afu natakiwa tena uende ofisini tena, muda wa kukaa na mtoto na vitu kama hivyo. Nafikiri kwa namna moja nyingine mimi mchango wangu kwako ni huo.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, na hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa maeneo ya Tandale kwa upande wa kuweza kuyabadilisha maisha ya Bi Evodia Nchimbi. Lakini sio mbaya tukaweza kutambua kwa upande wa familia, ndugu, jamaa na marafiki walilipokeaje tukio hili kwa upande wa maisha ya mwanamama huyu.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Wadogo zangu walinitafuta. Kama kuna mdogo wangu mwingine alikuwa anaangalia kipindi cha Wasafi yuko Mbeya huko. Akasema dada, nimekuona kama wewe hapo umerushwa. Nikasema ni kweli ni mimi. Mbona hukutuambia? Nikasema mimi nilikuwa sijui, nimefanyia kama surprise tu hapa. Wadogo zangu wale wengi tena jioni wakanipigia simu, walifurahishwa sana na hilo. Kwa sababu wanajua kupata kwangu mimi ndipo kuisaidia familia yangu. Walifurahi sana.
Nashukuru kwa msaada aliopewa na DiamondPlatnumz kwa upeo wake wa kumuangalia, kwa kumuona kwa karibu, akaona hakuna ni mtu kama huyu nimsaidie jinsi alivyo. Nashukuru sana, Mungu amzidishie, yani amzidishie mara 100 ya vile alivyompa. Hata wale waliobarikiwa na Mwenyezi Mungu akatimilika na viungo vyake vyote viwili, wawe mfano wa kuigwa kwa Diamond, kuwapa watu wengine kama alivyotoa Diamond kumpa yule mama Benadeta zawadi nzito kama hivi. Hakuna mtu kama Diamond kusema ukweli.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, jambo la heri siku zote huenda kwa heri. Wakati tukizungumza mawili matatu na Bi Evodia Nchimbi, bahati iliyoje, mama yake mkubwa aliweza kutokea pia. Tunakwenda kuyafahamu mengi pia kutoka kwake. Alijisikiaje na alilichukuliaje tukio hili?
Mbeleko ndani ya kwetu.
Kwa kweli wakati naingia, kwanza nilishtuka kuona viunganisho vya operator. Baada ya kuketi chini, niligundua kuna kitu ambacho serikali inatenda kwa ajili yake, lakini hata hivi sikugundua ni kitu gani. Sasa kadiri ya mahojiano jinsi mlivyomhoji, nikaona kumbe kuna kitu cha faraja kimeingia kwake, hata japokuwa sikuwa na taarifa. Hata hivi nimejisikia amani sana, ni faraja nikikaa na kufikiri jinsi mwanangu alivyokuwa. Sikutegemea awe hivi, na hatukufahamu kwamba nini kitampata. Mtoto wetu alizaliwa vizuri na sura yake nzuri na miguu yake yote na mikono yake yote. Ni bahati mbaya tu alipatwa na homa ikamfikishia kumpeleka kwenye polio. Tumehangaika hospitalini Peramiho tukashindwa. Baadaye tukapata msaada, tukamleta hapa Dar es Salaam shule ya vilema.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Kwa kweli alikuwa amesononeka sana, na aliniuliza mara nyingi, mama, nifanyeje? Nina mtoto mkononi, mdogo wako amekufa, wewe ndio uko mbali, mume ndio amenitelekeza. Nafikiria mimi sina thamani tena duniani. Kama mimi ningeomba pengine ningepoteza maisha. Nilimsihi sana huyu, Acha Mwenyezi Mungu atakushushia neema. Lakini hata hivi tulivutana sana, nikasema kama utapotea siji kuzika, wewe utapotea kama unavyotaka. Lakini baadaye nashukuru alinisikiliza. Baadaye kunisikiliza muda sio muda, baadaye nikasikia kwamba mama, mimi naendesha bajaji. Nikamshukuru Mungu. Nilikuja mara ya kwanza kamuita, nilikuja kuugulia, kaja kuniona na bajaji yake. Kweli nilifarajika. Kwa hiyo katika hata kuingia hapa sikujua kwamba kuna nini kinachotokea tena.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, kipekee kabisa tumeweza kuyafahamu mengi kutoka kwa mama mkubwa wa Bi Evodia Nchimbi. Lakini tukirudi kwa Bi Evodia mwenyewe, analo neno ambalo anataka kulileta kwako.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Kwa kweli nashukuru Watanzania wote, kwanza waliohudhuria kwenye hafla ile pale Tandale, na pia namshukuru Mheshimiwa Diamond kwa kitendo alichokifanya, kwa kuniona mtu hali ya chini kama mimi. Kwa kweli hajakosea kuguswa kunisaidia mtu kama mimi. Yaani amelenga mahala pake. Mimi nilikuwa ni mhitaji, nilikuwa na kilio kikubwa, yani kumsimulia mtu ilikuwa ni mtihani. Na hata vijana walikuwa wanapita huko mitaani, aliwatuma nyinyi kazi, ni Mungu tu aliwatuma kuja kwangu. Yaani ninashukuru. Ndio maana siku nilisema yani sikutegemea nibaki nashukuru mara mbili mbili. Yaani sina la kusema, yani sijui hata nimpe nini Mungu.
Na unawaambiaje wale ambao wamebarikiwa uwezo lakini swala la kutoa kwao imekuwa ni mtihani kwa watu wenye mahitaji?
Kama Mheshimiwa Diamond hapa jamani, watusaidie si watu wenye shida tuko wengi sana. Leo mimi shida zangu naziongea hivyo kwa sababu nimeziweka hadharani. Waendelee kutusaidia tu kama sisi, wapite na huko kwingine, wenye uhitaji tuko wengi sana.
Na sio yeye tu, hata mama yake mkubwa analo neno ambalo analileta kwako siku ya leo.
Maadamu huyu msanii anayeitwa Diamond ambaye alizaliwa kwenye mshipa wa binadamu kama mimi, penginepo ningeomba Mungu ambariki azidi kuwasaidia na wengine waliokuwa na shida kama huyu. Ningetamani hata kumuona nimpe mkono kwa kumnyanyua mwanangu. Mimi sikutegemea kwa kweli. Na nilimwambia hapa alipo, hama hapa Dar es Salaam, rudi Mlimba ambako alikuweka mamako. Alikataa, mama nitapambana. Lakini kumbe kilio chetu Mungu amekipokea. Namshukuru huyu mtu ameangalia, ametupa jicho kwa mwanangu. Naomba hayo macho yatupe na kwa wengine wenye shida, wawe wanawake, wawe wanaume.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Ndivyo ambavyo tumeweza kuikamilisha mbeleko yetu kwa siku ya leo, ambapo yule mwanamke jasiri na mpambanaji Bi Evodia Nchimbi ambaye alisimama imara kuweza kuhakikisha anajikwamua kimaisha na kiuchumi pia bila kujali hali ya ulemavu alionayo. Nikwambie kwamba nafasi ya kwako wewe mwanamke wa Kitanzania kuweza kunyanyuka na ukachakarika, nafasi ni ya kwako. Ni nani ambaye tutakayembeba kwenye mbeleko wiki ijayo? Ana vigezo vipi ambavyo atatusababisha sisi tuweze kumbeba? Endelea kuwa nasi kwenye Mbeleko ndani ya kwetu ya Wasafi TV.